Hii ni Zoomer Online TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari za kimichezo pamoja na zile za burudani. Nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa tuweze kujuzana habari mbalimbali zilizojiri kimichezo zaidi. Karibu, lakini nikushukuru sana wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia umeweza kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu zote ambazo tunaziweka. Wewe ambaye bado unaweza kusubscribe, lakini pia ukagusa alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu, lakini pia unaweza kukomenti kwa habari zetu ambazo tunaziweka, lakini pia unaweza kuweka maoni yako. Nikushukuru sana wewe ambaye tayari umekwisha kufanya hivyo. Miongoni mwa habari ambazo tuko nazo katika michezo kwa siku hii ya leo ni pamoja na habari inayomhusisha kocha mkuu wa Simba Vandenbroeck, ambapo ameweza kuwatega ama ameweza kuwapima wachezaji wake mara baada ya kupata mapumziko ya siku 30, na inasemekana kwamba huenda baada ya siku hizo 30 kuisha, basi baadhi ya wachezaji wakawa sio wachezaji tena wa timu ya Simba kutokana na kile ambacho kocha aliweza kukiagiza, na atahakikisha kwamba endapo jambo hilo limeweza kufanyika sambamba na yeye alivyoagiza. Wachezaji wa Simba wamejikuta wakiingia ndani ya mtego wa kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Sven Vandenbroeck katika kipindi hiki ambako ligi kuu bara imesimama kutokana na zile siku 30 za mapumziko. Na hii si kwa timu ya Simba pekee bali viongozi wa klabu mbalimbali waliwapa mapumziko wachezaji wao, huku makocha wakiacha programu maalumu kwa wachezaji ili ligi ikiendelea wawe fiti kwa ajili ya mapambano. Sasa taarifa kutoka kwenye benchi la ufundi la timu ya Simba linasema kuwa lina wasiwasi kuwa kuna baadhi ya wachezaji wao hawafuati programu za kocha, hivyo wamejipanga kuwawekea mtego wakirudi kambini. Hapa namnukuu, anasema: unajua, kwanza kufanya mazoezi ni tabia ya mtu binafsi na ni ngumu kujua kama mchezaji anafanya mazoezi au hafanyi. Ili kutambua hilo, wakirudi kambini tutawafanyia vipimo vya utimamu wa mwili tujue kama walikuwa wanafanya mazoezi kulingana na programu au la, alisema mtoa taarifa huyo. Baadhi ya wachezaji ambao wameachiwa programu hiyo na kocha huyo Sven Vandenbroeck waweze kujifanyia mazoezi wanapokuwa nyumbani, wameweza kueleza kwamba hawana sababu yoyote ya kuweza kusitisha ama kuacha kufuata programu hiyo ambayo ni ya kujifanyia mazoezi wawapo nyumbani ili waendelee kuwa fiti. Na miongoni mwa wachezaji hao ni pamoja na nahodha msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala, ambapo amesema hana sababu yoyote iliyomfanya ama itakayomfanya aweze kusitisha mazoezi kwa sababu ni sehemu pia ya kujiweka vizuri zaidi ili atakaporejea basi aweze kuwa vizuri zaidi ya vile alivyo. Lakini sambamba na hilo, huenda kuna watu wamejiuliza maswali mengi kuhusiana na dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa kwa ajili ya kuweza kuwasajili baadhi ya wachezaji wapya kwenye timu mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini pia huenda kuwaongezea mikataba baadhi ya wachezaji ambao tayari wako kwenye timu zao, lakini pia kuendelea kumaliza mikataba ya wale ambao huenda hawakufanya vizuri katika msimu huu na hivyo huenda wasiwepo tena katika msimu ujao. Sasa katika kuboresha kikosi cha Simba, uongozi wa Simba umeahidi kutokumwachia mchezaji yeyote watakayemhitaji kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu bara ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu. Hivyo hiyo ikiwa ni siku chache tangu zienee tetesi za viungo wao Mzambia Clatous Chama na Mkongomani Deo Kanda saini zao kuwaniwa na watani wa jadi, hapa namaanisha timu ya Yanga. Nyota kadhaa wa Simba mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu, akiwemo Yusufu Mlipili, Hassan Dilunga, Paul Bukaba, Mohamed Ibrahim na Deo Kanda anayecheza hapo kwa mkopo akitokea TP Mazembe. Chama mkataba wake umebaki mwaka mmoja ili uweze kuisha. Hivyo Simba wamesema hawapo tayari kumwachia Chama wala Kanda, lakini sasa hawajabainisha hawa wengine itakuwaje, ingawa wametaja hawa wawili, wengine bado hawajatajwa kwamba kama wataendelea kusalia ama hawatosalia tena kwenye timu ya Simba. Kwa mtoa taarifa amesema kuwa wanaamini katika hilo watafanikiwa kutokana na kuwepo vizuri kiuchumi, hivyo mchezaji atakayeondoka ni yule ambaye hayupo kwenye mipango yao. Aliongeza kuwa tayari mazungumzo kati yao na Chama pamoja na Kanda yanakwenda vizuri, na mnukuu anasema uongozi unafahamu unachokifanya, hivyo hawana hofu juu ya wachezaji wanaotajwa kuwa wanaondoka mwishoni mwa msimu kutokana na mikataba yao kumalizika. Tayari viongozi wamefanya mazungumzo na wachezaji hao wote wanaowahitaji kwa ajili ya kuwaongezea mikataba, lakini wale ambao hawapo kwenye mipango yao wameachana nao. Kati ya hao yupo Mlipili na Mo Ibrahim ambao huenda ukawa msimu wao wa mwisho kuwa wachezaji wa Simba, alisema mtoa taarifa huyo. Afisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa alisema kuwa namnukuu, anasema kwa mchezaji tunaye mhitaji hakuna atakayeondoka. Tayari uongozi umeanza mazungumzo na baadhi ya wachezaji watakaomaliza mikataba yao. Wakati pressure ikiwa juu kwa baadhi ya wachezaji wa timu ya Simba ambao mpaka sasa huenda hawajaitwa mezani kwa ajili ya mazungumzo ya kuongeza mikataba, huku wengine wakiamini moja kwa moja wataendelea kusalia katika kikosi cha timu ya Simba. Tayari Tshishimbi ameweza kuonyesha moja kwa moja kuikubali timu ya Simba, ingawa hajabainisha kwamba huenda atasaini mkataba na timu hiyo, kutokana na kusema pia mkataba wake uko mbioni kuisha. Na kikubwa ambacho Tshishimbi ameweza kueleza ni kwamba yeye anachokitizama kwa sasa ni fedha, hana muda wa kutizama vitu vingine zaidi ya kutizama upande ambao uko na fedha, na watakaokubaliana basi itakuwa ni rahisi yeye kuweza kusaini mkataba wao. Lakini pia ilisemekana kwamba Tshishimbi mwenyewe aliweza kufunguka kwamba tayari alishafuatwa na timu ya Simba, lakini pia alikuwa na mkataba na Yanga, hivyo anadai kwamba yeye mwenyewe atafanya maamuzi kulingana na wapi ataona ni sahihi kwake kwa ajili ya kuweza kumpatia yeye kipato. Sasa nahodha huyo wa Yanga Papy Tshishimbi ambaye ni raia wa DR Congo amebainisha kuwa kwa mechi zilizobaki na pointi ambazo wamezidiwa na wapinzani wao Simba, hakuna nafasi ya wao kuweza kuwafikia tena. Tshishimbi amesema kwa hali halisi ilivyo kwa sasa katika ligi kuu bara ni ngumu kwao kutoa ubingwa huo ambao wameukosa kwa misimu miwili mfululizo. Baadhi ya watu wamekuwa wakimzungumzia Tshishimbi kwamba huenda mapenzi yake yako kwenye timu ya Simba kutokana na kauli zake ambazo amekuwa akizitoa mara kwa mara zikimuhusisha yeye na timu ya Simba, lakini pia zikihusisha namna ambavyo amekuwa akisifia ama akikubali timu ya Simba pamoja na baadhi ya wachezaji ambao wanaichezea timu hiyo. Lakini mara kadhaa pia Tshishimbi amekuwa akibainisha kwamba kuna baadhi ya wachezaji anatamani kuwa nao kwenye kikosi kimoja ili waweze kushirikiana kucheza vizuri, lakini pia miongoni mwa wachezaji hao ni wachezaji ambao wanapatikana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, yani Simba. Kwa sasa Yanga inashika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu bara wakiwa na pointi 51. Wamepitwa pointi 20 na Simba wanaongoza ligi hiyo wenye pointi 71, huku Yanga ikiwa imebaki na mechi 11, Simba yenyewe ikiwa imebakisha mechi 10. Hapa namnukuu Tshishimbi anasema, sidhani na wala sio rahisi kutoa ubingwa kwa msimu huu. Mechi zimebaki chache na pointi walizotuzidi Simba ni nyingi. Ni ngumu sana kuwapata, alisema Tshishimbi. Lakini siku chache zilizopita Tshishimbi aliweza kuhojiwa pia na kituo kimoja cha redio na akaweza kubainisha mrengo wake uko upande gani, na akasema hawezi kulala akiiota Yanga ama akiiwaza Yanga kwa sababu kikubwa anachokiangalia yeye ni kwa habari ya fedha, hivyo hawezi kuwazia timu yoyote. Alisema timu yoyote ambayo itakuja Mezani na wakaelewana vizuri kwa habari ya Mpunga, basi yeye atakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kujiunga na timu hiyo. Tukiachana na Tshishimbi, Tshabalala ameendelea kujiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kukubalika na bosi wake Mo Dewji baada ya bosi huyo kuweza kumsapoti kijana huyo ambaye ameanzisha t-shirt zake zenye nembo yake na kuziuza. Hivyo Mo Dewji ameweza kuonyesha sapoti yake kubwa zaidi kwa Tshabalala. Katika kuonyesha kuendeleza kutoa shavu kwa wachezaji wake, mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji aka Mo ameungana na mashabiki mbalimbali wa Simba kununua fulana zinazouzwa na beki wa timu hiyo Mohamed Hussein aka Tshabalala. Tshabalala ameendelea kutumia fursa ya jina lake kuuza jezi maeneo mbalimbali hapa nchini zikiwa na nembo ya jina lake la M15 ama M15. Beki huyo amekiri kuwa uuzaji wa nguo hizo umeendelea kuongezeka na kuzidi kumpa matumaini makubwa ya kubuni kitu kingine kitakachomsaidia kuongeza kipato chake. Tshabalala amesema anafurahishwa kuona wadau mbalimbali wakimsapoti akiwemo bosi wake Mo Dewji, hali inayozidi kumpa faraja kila kukicha. Hapa namnukuu, anasema ni kitu cha kujivunia sana. Mwanzo nilikuwa nachukulia kawaida, lakini kadri siku zinavyokwenda nimekuwa nikiona muitikio ukizidi kwa wadau wengi sana. Hii inanipa faraja na kuzidi kuumiza kichwa juu ya kipi kifanyike kuongeza kipato, alisema Tshabalala. Mbali na Tshabalala wa Simba, striker wa Yanga Ditram Nchimbi naye amekuwa akitumia jina lake kuuza fulana zake, nembo yake ya Duma 29. Hii ni Zoomer Online TV, sehemu pekee unaweza kupata habari za michezo pamoja na burudani. Cha msingi usiache kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Nikushukuru sana kwa kuwa nami, kuwa na wakati mwema.